Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil amin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ushahidi wa kwamba Waislamu tuna kipimo chetu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala upo, na kipindi cha Raisi Tomtomul Hindi, kipindi ambacho Nabii Idrisa alikuwa hajulikani kama yeye ni nabii wa Allah tabaraka wa taala. Asbabu ya kupata utume wake basi ilikuwa ni kipimo katika dini yetu ya Kiislamu. Ultrasound, vipimo vingine achana navyo. Uislamu una kipimo chake cha kukupima wewe mgonjwa unayeumwa, wewe mwenye matatizo, shida mbalimbali. Tuangalie kidogo tu historia ya Nabii Idrisa. Nabii Idrisa alikuwa hajulikani kama yeye ni nabii chini ya Raisi Tomtomul Hindi, lakini watoto wake walikuwa wakifanza kazi kwa Raisi Tomtomul Hindi. Baadhi ya majambo mengi yaliokuwa akitaka kutokea, mengi ambayo walikuwa wakimhadithia, Tomtomul Hindi alikuwa akistaajabu nao na akawauliza, hivi nyinyi mnafahamu vipi majambo ambayo yanataka kutokea mbele ya safari, lakini pia vile vile matukio ya mwezi mzima, kwa nini mnafahamu? Wale watoto wakamhadithia kwamba baba yetu ametufundisha ilmu ya kutambua hayo majambo. Nabii Idrisa alifundishwa ilmu ya kutambua majambo, kumjua nani yupo wapi, na aliyemfundisha ni Jibril. Na Jibril ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala akamfundishe Idrisa. Alipotimu kujifundisha ilmu ya kutambua shida, matatizo ya mwanadamu, kutambua kile kilichomsumbua mwanadamu katika mwili, Idrisa alipewa mtihani wa kumjua Jibril yupo wapi hivi sasa. Nabii Idrisa akachukua kile kipimo na akaangalia, akagundua kwamba Jibril ulimwengu mzima hayupo isipokuwa hatua 5 mbele ndo yupo Jibril. Kwa hiyo muda wote alikuwa akifundishwa, alikuwa hamfahamu kama yule ni malaika Jibril. Kwa hiyo baada ya hapo ndo akamfahamisha kwamba kama si mimi basi ni wewe. Angalia mpenzi mtazamaji, angalia Muislamu, angalia wewe unaitazama hivi sasa, hichi kipimo kinagundua mpaka mtu yupo wapi, anafanya nini. Kwa nini tunapiga vita vipimo ambavyo sahihi vya Allah subhanahu wa ta'ala? Nitakuja kuwadadavulia kipimo hichi kinafanyejwe, kipoje, usipate tabu. Uislamu ingekuwa ni taasisi, basi ni taasisi kubwa sana. Inakosaje kitu ambacho kina search matatizo ya hiyo taasisi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.